Jina langu ni Bright Mwandodo. Katibu katika Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga amesema wakulima wanapotea kwa kukosa maarifa kwa kutegemea upanzi wa mahindi ili kujipa riziki yao ya kila siku. Sekta ya kilimo imeathirika pakubwa kutokana na mabadiliko ya anga inayoendelea kutatiza kilimo cha mahindi. Mwanahabari wetu Charles Omondi ametuandalia taarifa kamili.
Katika hafla iliyowaleta pamoja wakulima katika kaunti ya Kwale, shirika la kutathmini afya ya mimea KEPHIS na mamlaka ya kaunti hiyo, imebainika wakulima wamekuwa wakiendeleza kilimo cha upanzi wa mahindi pekee kujipatia chakula cha kila siku, huku mabadiliko ya hali ya anga yakitatiza kilimo hicho na kuendelea kutegemea msaada kutoka kwa serikali kufuatia ukosefu wa mvua. Hata hivyo, hali hiyo inatarajiwa kubadilika baada ya shirika la kiserikali la kutathmini afya ya mimea nchini KEPHIS kuidhinisha upanzi wa mimea Kwale inayohimili mabadiliko ya hali ya anga kupitia kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji.
Wapwani wanaweza adopt horticulture. Horticulture is very intensive, unahitaji shamba kidogo na unakuza mimea ambayo ya ki-horticulture ambayo itakupea a lot of income kwa pahali kidogo. Vile tumeona kwa maonyesho ya leo, inawezekana hapa Kwale wakulima kukuza haya mazao yote ya horticulture, matunda, mboga, hata maua inawezekana, ndio iweze kuwa chakula kwao, iwe na ile tunaita food security.
Tuliona ni vizuri kufanya kazi na wakulima ili waweze kujua kwamba ni yapi ambao wanaweza kufanya. Kwa hivyo tulianzia kuonyesha kwamba jinsi ya kukuza, jinsi ya kutumia mbegu ambazo ni nzuri, jinsi ya kuzuia wadudu mimea inapokuwa, jinsi ya kuongeza maji.
Mkurugenzi wa shirika hilo Profesa Theophilus Mutui amethibitisha kuwa wakulima wakifuatilia maagizo ya kilimo watanufaika pakubwa ili kumaliza uhaba wa chakula.
Vizuri. Na katika sehemu hii japo kuna janga kidogo, pengine maji hayatoshi, tumeweza kuonyesha wakulima kwamba wanaweza kukuza mimea hii na mimea hii inaweza kuwapa lishe bora na pia chakula ambacho kinaweza kuwa ni cha msaada kwao.
Na mahindi tulikuwa tunafikiri ni Rift Valley ndio inafanya vizuri, lakini ili hindi limemea standard kabisa. Kwa hivyo sisi hatuna sababu ya kuwa na njaa, pia hatuna sababu ya kuwa na umaskini. Na ndio maana nilijaribu kutumia mashirika yetu haya kama PS kuja kuonyesha huu ujuzi na haya maarifa. Wakulima wetu wanapotea kwa sababu maarifa ni machache. Maarifa ya mchanga hawana, maarifa ya mbegu hawana, maarifa ya wadudu hawana, maarifa ya vile utahudumia, utaweka mbolea saa ngapi, utapata saa ngapi, hawana.
Aidha, mkurugenzi wa shirika la KEPHIS ukanda wa Pwani Daktari Isaac Macharia amesema wanapania kufanya kazi na wakulima kwa kuwapa mafunzo hitajika ili kuendeleza kilimo biashara.
Vile tumeona kwa maonyesho ya leo, inawezekana hapa Kwale wakulima kukuza haya mazao yote ya horticulture, matunda, mboga, hata maua inawezekana, ndio iweze kuwa chakula kwao, iwe na ile tunaita food security.
Baadhi ya wakulima eneo hilo wamepongeza mafunzo waliopokea, huku Kamishna Joseph Kanyiri akitaka wakulima kuiga mfumo huo.
Changia watu wa KEPHIS waje, wamekuja kutuelimisha umuhimu wa kutumia certified seeds, mbegu ambazo zimeangaliwa ni wataalam ndio tuweze kupanda, na ndio maana tumeweza kuona tumeweza kupata mazao mazuri. Hata watermelon pia tumeweza kujitahidi licha ya kwamba kulikuwa na changamoto nyingi, but tumeweza kupata vizuri. So kwa ujumla ninaweza kusema hili eneo ni eneo ambalo ni zuri sana katika ukulima.
Nimeona tomato ambao mimi ni kama mkulima wa tomato, lakini bado sijafikia kiwango hichi. Saa hii tuko na kikundi hicho cha tomato na sijaona design kama ino. Pato ndo ngali chini. Kwa hivyo tukifundishwa na tukionyeshwa vile tutafanya, hakika naona Nzombo tutainua na tutai.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.